Go, guys, we're living. So
You guys ready?
Music video director mtu mzima Hanscana ameamua kushare gharama ambazo msanii na mfanyabiashara Diamondplatnumz amezitumia kukodi private jet weekend hii kutoka pale New York City kuelekea Detroit kuperform katika tamasha lake la Afronation. Sijui unanielewa. Tunafahamu this weekend Diamond alikuwa na perform Afronation, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. So tuliona picha akiwa kwenye ile private jet. Sasa anachokizungumzia hapa Hanscana ni zile gharama ambazo mtu mzima Diamondplatnumz amezitumia katika kukodi ile private jet. Sijui unanielewa. Sasa ni dola 36K.8 ambazo ukizicalculate kuzipeleka kibongobongo ni almost kama shilingi milioni 92 na ushe. Sijui unanielewa. Sasa Diamondplatnumz baada ya kuona kile kitu ambacho Hanscana amekiposti, alivyoposti hiyo gharama ambayo yeye ameitumia, alikuja naye akairepost na akaandika, alafu sasa kuna kuibakisha ilale asubuhi ili kesho yake ikurudishe tena. Yaani akimaanisha kwamba alivyoichukua hii private jet ilimpeleka Detroit, lakini pia baada ya kumpeleka Detroit alilala nayo aimradi kesho asubuhi impeleke tena sehemu nyingine. So it almost kama ukiangalia hapa gharama ambazo mtu mzima Diamondplatnumz amezitumia ni hela nyingi kidogo, to be honest ni hela nyingi, ambapo kibongo bongo unaweza hata ukajenga tu nyumba yako standard nzuri tu yenye hadhi. So hizi ni gharama ambazo mtu mzima Diamondplatnumz amezitumia katika kukodi private jet, lakini hii yote ni kwa ajili ya kujibrand yeye kama msanii, lakini pia kuhakikisha mambo yake yanaenda venye ambavyo yeye ana wish viende. Una comments kitu gani wewe kama shabiki wa Diamondplatnumz hapo kwenye comments? Tuambie chochote kuhusiana na hizi gharama ambazo mtu mzima Diamondplatnumz amezitumia. Mimi naitwa Zakusha de la Cruz, lakini hii pia ni B Plus Trending, so kimoja cha kufanya ni kuendelea kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.